Karibu ndugu mtazamaji wa Isopo Television. Leo televisheni yako imekwenda kutembelea kwenye barabara itokayo Kiliba Ondese kushuka Kiliba Kabulimbo, ambako tayari kama jinsi unavyotambua kwamba barabara yenyewe ilikuwa katika hali mbovu zaidi, na ambako magari vile vile hata wakaaji waendesha pikipiki walikuwa wakisumbuka siku nyingi sana, wakaaji wa Kiliba kwa ajili ya barabara hiyo, na imepelekea hata wakati mmoja Kiliba yenyewe kukatika mara pili, yani kuna kuwepo Kiliba ya yulu na Kiliba ya chini kwa sababu ya hali mbovu ya barabara yenyewe ambayo ilikuwa ndani. Na lakini hii leo kazi zimeendeshwa, ndipo television yako Isopo Television imekwenda kutembelea kwa sababu ili kujionea hali halisi namna gani kazi zenyewe zimeendeshwa kwenye sehemu hii ya barabara. Unatambua kwamba barabara kazi zenyewe ambazo zinaendeshwa na kiwanda cha sukari ya Kivu na vile vile kisaidizana na service ya TPI. Na ndio maana television yako ndugu mtazamaji imeamua kwamba hii leo ili tuende tujionee hali halisi namna gani kazi zenyewe ziko zinaendeshwa, kama ninavyoona mashine nyuma yetu, kutambua kujua namna gani kazi zinazoendeshwa ili upate kujua. Mbele ya kamera ni mimi David Munyaga, na nyuma kamera tunakuwa na mwenzetu Act Pro, ambaye kwa pamoja tunawapeleka ili mpende kwende kujua hali halisi na namna gani ni nini maoni ya wakaaji kuhusu kazi zinazoendeshwa, na vile vile wale waendesha pikipiki kama wale watu ambao wanaopita kwenye barabara hii wanafikiria namna gani, wanajihisi namna gani ili kazi zenyewe ambazo zinakuwa zinaendeshwa kwenye barabara hii itokayo Kiliba Ondese kwenda Kiliba Kabulimbo. Hadi kwa pamoja, ndugu watazamaji, tujielekeze basi tuende kuona namna gani kazi zinaendeshwa. Ndio mtazamaji wa Isopo Television, kama jinsi tulivyozungumza kwamba hii leo televisheni yako imetembelea sehemu ambako kazi za barabara zinaendeshwa, na hii leo tayari hapa tunakuwa na wale ambao wanakuwa wanapita katika barabara hii, na tunakuwa wale waendesha pikipiki au wa motari ambao tunakuwa nao ili kujua furaha yao ni nini, nini wanajisikia namna gani kuhusu kazi ambazo zinaendeshwa katika barabara hii, kwa sababu unajua kwamba barabara hii wamesumbuka siku nyingi, na hii leo tunakuwa na motari ambaye atajitambulisha na kutuambia hisia zake ni nini kuhusu kazi ambazo zinaendeshwa katika barabara hii. Ndio unaweza kujitambulisha, unaitwa nani?
Naitwa Msole Ndaba.
Msole, tunakukuta hapa unakuwa unaendesha pikipiki kwenye barabara hii ya Ondese Kabulimbo, Kabulimbo Ondese, kazi ambazo zinaendeshwa hapo, kama vile mmoja wa waendesha pikipiki unajisikia namna gani?
Najisikia faraja sana. Mimi naona sasa tutasumbuka, sasa tulikuwa tunasumbuka. Kwa hivi vraiment Mungu anasaidia. Huko unaanza fanya unatoka Kabulimbo kwenda Ondese dakika 5 unafika kunyumba, lakini mbele ilikuwa ni tatizo sana. Na Mungu akisaidia kisi wanafanya na mvula ibakie vile, vraiment tunasikia tunafarijika sana.
Kuna kwa kazi ambao wanafanya ya kuenda na kutia kuongeza udongo kwa zile mashimo ambazo zilikuwa wanafanyika. Je, mnafikiria kwamba hii kazi kweli itadumu na mtaendelea kutembea katika barabara bila tatizo?
Ndio, tunatumaini kama itadumu juu kugisi walikuwa wanatengeneza mbele na kwa hivi ni tofauti. Hivi banaongeza budongo, barabara inapanda juu, inaacha mamifereji chini sana. Me zamani walikuwa wanafaa banapisha tu mivelezi, hawatatia bulongo. Me hivi banatia bulongo, barabara inainuka, vraiment bitakuwa sawa, itakuwa sa zamani.
Na wewe kama kwa wale ambao wanaendesha kazi hizi, ujumbe gani unaweza kupatia kama watu ambao wanakuwa wanafaidika na barabara hizi?
Vraiment tunashukuru kwanza kusie watembeza pikipiki, pia mkaaji wote wa Ondese aiza wa Kabulimbo mwenye anapita mwa hii njia, vraiment anajisikia faraja sana kwa kazi inafanyika. Wale walijitolea kwa kutusaidia, vraiment baendelee na ile moyo, isikuwe tu leo na siku ingine kiharibika, bajipatie ile moyo ya kutengenezea tena.
Tunakushukuru. Ndio vile vile tunakuwa na mwendesha pikipiki mwingine ambaye naye vile vile atatupatia hisia zake kuhusu kazi hizi ambazo zinaendeshwa kwenye barabara itokayo Ondese kwenda Kabulimbo, Kabulimbo Ondese, na tunakuwa na mwingine mwendesha pikipiki ambaye atatuambia. Ndugu, unaweza jitambulisha, unaitwa nani na uko mkaji wa wapi?
Jambo, na mimi jina yangu naitwa kwa jina Etienne Mtikulwa. Naishi Ondese, niko motare wa Ondese, nafanya kazi ya kutoka Ondese na kuja hapa Kiliba Yulu. Ndio kazi yangu nafanya ile kabisa.
Wewe ni mmoja kati ya wale waendesha pikipiki na hii leo kazi unaona jinsi inavyoendeshwa, wewe hisia zako ni unajisikia namna gani kwa hizi kazi ambazo zinafanyika?
Kupitia kazi iko nafanyika tunasikia faraja sana sana kabisa, na Mungu asaidie kuendelesha hii mawazo yabaleta kupitia kazi ya barabara. Na tulililia sana watengeneze waongeze bulongo na iko naendelea kuongeza kabisa, Mungu asaidie kabisa.
Wewe unafikiria kwamba kazi hizi kweli zitadumu ama ni kazi bure ambayo wanakuwa wanaifanya?
Haiko kazi bure juu zamani ilikuwa kazi mbaya sana, ilikuwa tusumbua tukipanda mashimu mingi, maji mingi, lakini hivi tunaona itakuwa afadhali, hata mvula ikinyesha buterezi haiwezi kosekana, lakini shimu zinapunguka kabisa.
Kama wewe kwa upande wako kitu gani ambacho ungeona wafanye zaidi, wazidishe ili kwa kweli kazi hizi ziweze kudumu?
Hapa kabisa yenye tunalilia shiba motare sana sana, mifereji ndio ijengwe, bajenge mifereji, batie ile ya sima ya mabriki ya bulongo ya majiwe juu hii mfereji wanatia hii itaenda na maji, maji ikiwa mingi itaiporomosha tena, lakini bakijenga Mungu atasaidia, itakaza sana. Ndio.
Nakushukuru ndugu.
Ndio na mwenye.
Ndugu mtazamaji wa Isopo Television, kama tulikuambia, baada ya kuzungumza na wamotari ambao wanakuwa wanapita kwenye barabara hii ya kutoka Ondese kwenda Kiliba Kabulimbo, na vile vile tunapata fursa kuonana wakaaji wa sawa kata ya Avenue Makuza ambao nao vile vile wanakuwa majirani wa barabara yenyewe na wanakuwa vile vile wapita njia kwenye barabara ili kupata maoni yao. Tumepata vile vile fursa ya kuonana na baba ambaye atatupatia maoni yake ambayo tumemkuta karibu na barabara yenyewe ili atuambie, atajitambulisha zaidi. Baba, unaitwa nani?
Mimi jina langu ni Alimasi Mulonjwa Fidel. Kwa niaba ya kusema ajili ya barabara, gisi wanatengeneza barabara inaleta furaha sana na usafiri na kuwa mwepesi kwa hata gari zilikuwa zinapita siku za usoni zenye siku zilipitaka zinaanza pita na kasi kwa kuwa barabara inakuwa nzuri. Kwa kazi yenye wanafanya juu ya barabara ni safi kabisa na inafurahisha wakaaji wote wa Avenue Makuza. Asante.
Na kwa upande wako nafikiria kwanza hizi kazi ambazo nafanya, je, zitakuwa za kudumu au nafikiria kwamba ni ile tu kama jinsi miaka nenda miaka rudi kazi zinakuwa zinafanyika ila zinakuwa hazidumu? Kwa upande wako nafikiria kwamba hii kweli ni suluhisho tosha kwa kupata jibu kwa hizi matatizo ya barabara?
Kwa hii kazi ambayo naona anje ziko zinatumika, inaonekana kama sura ya barabara itakuwa nzuri na itadumu.
Na matatizo gani ambayo barabara ilikuwa nayo mbele kabla kusema kwamba hii ni jibu?
Barabara mbele gari zilikuwa zinalala hapa mamiezi na kuzama na za kuanguka za kufanya maaksida juu ya barabara ilikuwa mbaya sana. Asante.
Kuna wale ambao wanasema kwamba hii yote ni mtani tu, ni michezo ya kuigiza ambayo inafanyika na TPI na kiwanda cha sukari ya Kivu, la sio jibu. Kwa upande wako wewe unasemaje sasa?
Hao ni watu wenye hawana mafikiri na wawaze mbali. Kufuatana na kitu tulikuwa tuna vivre na hii barabara hapa, ilikuwa kila mara ajali ajali, gari za transport ya bakomersa kutoka ngambo ya Burundi, kila mara walikuwa wanalala mamiezi mwa barabara, lakini mwezi siku vraiment ziko zinapita na kasi na unasema ndio vile barabara inafanana, inafaa iwe vile, hata ni ya changarawe, lakini ni sawa kabisa.
Na kitu gani ambacho ungeomba, kitu gani kwa kazi ambazo zinaendeshwa, kitu gani ambayo ingeongezewa ili kwa kweli ikuwe kazi ya kudumu?
Bo, kungilikuwa gisi bagilitia lami na iko barabara yenye sikreria inapitisha kama mashini mbalimbali na mashini za mapine na mashini zenye ziko za mapine za mashini, ndio maana abawezi tia lami. Kwa hivi inatosha tu, inatosha kabisa.
Nakushukuru.
Asante.
Ndiyo mtazamaji wa Isopo Television, kama jinsi nilikuambia kwamba bado tuendelea tukiona wakaaji kuhusu kazi za barabara zinazoendeshwa kwenye barabara itokayo Kiliba Kabulimbo kwenda Kiliba Ondese na ambayo inaendeshwa na shirika service ya TPI na kiwanda cha sukari ya Kivu. Vile vile bado tunaona wakaaji ili kujua na maoni yao ni nini, hasa hisia yao ni nini kuhusu kazi ambazo zinaendeshwa hapa. Tunapata fursa ya kuzungumza na mama mwingine mkaaji wa Avenue Makuza ama Quartier Rusabagi ili atuambie maoni yake. Lakini mama, unaweza kujitambulisha kwanza ili watazamaji wa Isopo Television watambue kwamba ni nani mkaaji ambaye tunazungumza naye.
Kwa majina naitwa Faida Ariete Mama Bumbuku. Niko mwaveni Anuarite.
Mama, tunaona kazi ambazo zinaendeshwa hapa kwenye barabara kuhusu kutengeneza barabara. Wewe kama vile mkaaji wa Kiliba hususan Avenue Makuza, kwa upande wako unajihisi namna gani?
Upande wangu mimi naona hii barabara ndio banitengeneza mzuri, lakini abati makanale mzuri. Mvula tu ikinyesha tu maake na buterezi tena tena barabara yote tabomoka. Na kama abatie hii gravier ya mzuri, hii ngali ni budongo biko banatie. Na bainivele tu mzuri, kanale ko mbaya juu budongo tena iko inaingia mule mfreji.
Ndio kitu ambacho ungeomba kwa wale wa organizer, wale ambao wanaendesha kazi zenyewe, yani watengeneze ile mavitu.
Endi.
Na kwa upande wako hii barabara ni tofauti gani ambayo barabara inakuwa nayo unaiona mahali leo na ya zamani?
Tofauti kwa ya mkubwa sana sana. Kwanza tunafurahi. Mbele magari zilikuwa nasumbuka hapa sana, zinalala vinaanguka ovyo ovyo, karibuni maaksida za mbaya. Lakini hivi gari zinaanza pita bien na mamoto maake i barabara na nyoroka me bati tu kanale tu juu sele mai inakuya ikwe inapita mpembeni.
Kuna kwa wale wengine wakaja wasema kwamba magari zilikuwa zinaacha barabara na kuingia katika maaveni, maparcelle za watu. Je, sehemu yenu hii mlikuwa naona zile matukio yote?
Ndiyo, kwanza hata mu parcelle yangu walikuwa napita kuniharibishia tu, lakini hivi hakuna tena gari kwa inapita ma parcelle au kudévier pembeni, mais zinaanza enda bien.
Na kama vile mkaji, nini ambacho ungeomba sasa kwa kiwanda cha sukari ambao unaendesha kazi zenyewe na kushirikiana na service ya TPI?
Kiwanda ya sukari ijikaze tu na kufai kazi ya barabara juu mamashini zake ni humu humu. Vitu vyake vya mingi viko vinapita na mwi barabara. Ijikaze tu nayo isaidiane tu watengeneze barabara mzuri.
Tunakushukuru mama.
Ndio.
Ndugu mtazamaji wangu wa Isopo Television, natumai kwamba umepata kusikia mengi zaidi hasa yale ambao waendesha pikipiki wamezungumzia kuhusu kazi ambazo zinazoendeshwa, vile vile wakaaji wa Kiliba ambao kwa wale ambao wanakuwa wanapita kwenye barabara hii, umesikia mengi zaidi ambayo wamezungumzia. Nafikiria kwamba umenufaika mengi kupitia television yako ya Isopo Television, na natumai kwamba utaendelea kubaki imara ukiendelea kujiabonner, ukiaimer na kucommenter matokeo yetu ama habari zetu hapo kwenye akaunti yote ya YouTube ili upate kwenda kupata habari zetu za kila siku. Na vile vile unaweza kuwa na maoni, unaweza ukaituma kwenye namba hizo ambazo zinakuwa hapo chini kwa ajili ya kutoa maoni yako ama pendekezo zako zile ambazo tunakuwa tunazipeperusha kwenye akaunti yetu ya YouTube. Mbele ya kamera ilikuwa naye David Munyaga na nyuma ya kamera mlikuwa naye Act Pro. Asante na kwaherini.